Naam, shukran sana kuendelea kufuatilia matangazo haya ya Duniani Leo kutoka hapa Washington DC. Taarifa nyingine ni kuhusu mwishoni mwa wiki, mamia ya vijana kote nchini Kenya wamekutana katika warsha ya siku 2 jijini Nairobi kuzungumzia umuhimu wao kujihusisha katika masuala yanayohusiana na ugatuzi. Vijana hao wengi ni wawakilishi wa mabunge ya majimbo nchini humo, lakini wanaeleza kuwa wametelekezwa katika uundaji wa sera za ugatuzi. Taarifa ya Kennedy Wandera inafafanua zaidi.
Will not be afraid of revolution.
Kupitia mawasilisho kama haya na nyimbo zenye ujumbe mahususi wa kuwapa motisha kuongeza juhudi kulijenga taifa lao, vijana hawa kutoka majimbo 47 ya Kenya wanaeleza kuwa ni sharti pawepo uainishaji wa mkakati unaowapa nafasi za kutoa sauti zao ili kujihusisha katika masuala yanayohusu uundaji wa bajeti na uchangiaji katika masuala ya maendeleo. Wakikutana chini ya wakfu wa Emerging Leaders Foundation unaonuia kukuza kizazi kijacho cha viongozi ambao wanathamani na wale wanaostahili kufanya mabadiliko katika jamii zao, kupata uwekezaji na maendeleo endelevu. Vijana hawa wanaeleza kuwa upo umuhimu mkubwa vijana kupewa nguvu, uwezo na ujuzi katika taratibu za utawala wa serikali za majimbo.
Sisi kama vijana hatutaki kuwa ambao watakuwa ni wenye kujadiliwa, tunataka kuwa ni wenye kujadilia.
Kauli zao zinaashiria kuwa wao ni nguzo kuu katika taifa lao na hivyo basi wanahitaji kuungwa mkono ili kugundua na kutumia kikamilifu vipaji na uwezo wao. Vijana hawa wanatajia kuwa wao ni mawakala wakubwa wa mabadiliko kwa jamii yoyote ile.
Devolution imekuwa chanzo mpya kwa vijana kwa sababu kuna matunda mengi ambayo vijana wanaweza kutumia ili kujiinua kimaisha. Kwa mfano, katika ugatuzi kuna vitu mbalimbali ambazo zimeweza kugatuliwa. Kwa mfano bajeti ya kaunti na baadhi ya program za serikali ambazo vijana wanaweza wakaweza kupeana mjadala wao ama pia kupata nafasi za kazi.
Miongoni mwa masuala ambayo warsha hii imeyaweka mezani ni kushauriana na viongozi wa serikali kuu na serikali za majimbo pamoja na mashirika mengine kama vile Ford Foundation, DFID, Global Peace Foundation ili kujenga mfumo thabiti wa vijana kuhusika ipasavyo katika masuala ya ugatuzi, kutambua mafanikio yake, changamoto na kuweka mapendekezo yenye lengo la kuboresha mustakabali wao.
Vijana wengi zaidi kuliko hapo awali wanajua ugatuzi ni nini, wanaweza jihusisha vipi, wanaweza uliza maswali na wanaweza hold leaders to account.
Ugatuzi umekingwa katika katiba ya Kenya na kugatuliwa kwa uongozi, rasilimali na nafasi za ajira. Vijana wanahisi ni bora zaidi kuhusika katika utekelezwaji mifumo yote ya kiwango hicho cha pili cha serikali mashinani. Waziri wa ugatuzi nchini Kenya, Eugene Wamalwa, akizungumza katika hafla hii, anaeleza vijana wanafaa kuchukua nyadhifa zilizotengwa kwa niaba yao na kusukuma gurudumu la maendeleo na vilevile kuhusika kikamilifu katika masuala ya ugatuzi nchini mwao.
Kwa meli ya ugatuzi hatutaki vijana wetu wawe abiria, twataka muwe mabaharia. Kuna tofauti kati ya kuwa abiria na kuwa baharia. So we do not want the young people of this country to be passengers aboard the devolution ship. We want you to be navigators.
Africa needs a young woman. Africa needs a young man.
Kennedy Wandera, Sauti ya Amerika, Nairobi.
Africa needs a young woman. One who will say not to sin, one who will not be afraid,